Habari njema ni kwamba Kristo mpaka sasa yupo hai na anaokoa. Utakapompokea kwa kumaanisha kutubu na kuacha dhambi, basi ataingia moyoni mwako na lile pendo lake litaua kazi zote za ibilisi ndani yako na kukuacha huru. Yaani pale ambapo wewe utakapokubali na kuokoka na kuacha maisha yako ya zamani, unakuwa uko huru, mbali na dhambi. Minyororo yote ya dhambi inakuwa ime breaking down, imevunjika. Unakuwa uko huru. Hutaona uzito wala ugumu katika kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kumbuka, upendo una nguvu kama mauti. Kwa sababu Mungu unapokuwa ukimkiri, ukimrudia Mungu, upendo wa Mungu unaongezeka na ulinzi pia unaongezeka. Hivyo ukitaka mauti katika kazi zote za ibilisi juu ya maisha yako, zama katika pendo la Kristo, kwa sababu Kristo mwenyewe hawezi kuruhusu wewe kusumbuliwa na mambo ya ulimwengu huu. Hivyo lazima auwe kazi zote za ibilisi ndani yako. Kama hujaingia katika pendo hili, basi tubu leo kwa kumaanisha kuziacha dhambi zako zote. Kisha tafuta ubatizo sahihi ambao ni ulo wa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Kristo ni mwenye upendo atayekuingiza katika pendo lake na kukupa uzima wa milele. Tafadhali ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mrudie Bwana. Mungu ni Mungu wa upendo. Bwana siku zote anawazia mema wanadamu. Tumaini la Mungu ni kuona kwamba wanadamu wote wanamrudia, wanaishi maisha ambayo siku moja, siku ya mwisho, watakuja kuokolewa na watamrudia Mungu na wataishi naye, watarithi pamoja na Kristo milele hadi milele. Kwa hiyo tamani kuishi maisha ya Kikristo, tamani kumtumikia Mungu, tamani kuishi maisha ya kiokovu. Unapofanya hivyo, unapata thawabu kubwa mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Sikiliza Mkristo mwenzangu, pendo la Mungu lina nguvu, linatia ujasiri, linaleta ulinzi kwenye maisha yako. Unapokuwa ukimtumikia Mungu, unapokuwa ukiishi na Mungu, unapata kibali sahihi cha kuendelea kuishi katika thamani ile ile ambayo Yesu Kristo alikufa msalabani ili sisi tupate ondoleo la dhambi. Nguvu ya pendo la Mungu kwako. Unapozaliwa mara ya pili, unapobatizwa, unajiungamanisha na Mungu, unapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mpendwa, kama nilivyosema mara kwanza, upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni sawa na upendo wa mwanaume kwa mke wake. Kama jinsi mwanaume anavyopata wivu kwa mke wake, ndivyo hivyo hivyo Mungu anavyopata wivu kwa mwanadamu anapotenda dhambi. Kwa hiyo ishi maisha mazuri na Mungu atafurahi, ataishi na wewe siku zote. Ataongeza ulinzi kwenye maisha yako, atakupa baraka kwenye maisha yako, atakupa kila kitu ambacho ukitamani kwenye maisha yako. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana kwenda kujifunza kupitia maandiko haya na series hizi kila siku nitakuwa nikizitoa. Mimi ni mwalimu wako Samuel Safari, au kwa umaarufu unapatikana Instagram kwa jina la Mwalimu Safari. Pia unaweza kuzipata ujumbe nzuri kupitia akaunti yangu ya YouTube ya jina la Kichwa cha Panzi TV, Kichwa cha Panzi TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare linki kwa watumishi wengine wazidi kujifunza kwa habari ya kumjua Mungu na kwa habari ya kufika mbinguni. Ubarikiwe sana.